Kampeni ya bodaboda. Bodaboda wamekuwa ni kero sana miongoni mwa wananchi wa Nungwi. Hakuna utaratibu, hakuna nidhamu kabisa. Ajali za hapa na pale zimekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya kuchunguza sisi tukaona kwamba usimamizi wa bodaboda ni mbaya, kwa sababu kuna vijana wengine wadogo sana wanaendesha bodaboda, hawana leseni, hawana ujuzi, wakishafanya ajali wanakimbia. Hatua za mwanzo tulizofanya ni kuliita jeshi la polisi, tukaongea nao hapa ofisini na kuwakumbusha majukumu yao. Kwa nini watu wanaendesha bodaboda ndani ya Nungwi na hawana leseni? Kwa vipi? Mbona watu wenye magari hawaruhusiwi kuendesha magari bila ya leseni? Wiki iliyopita kulikuwa na mkutano pale Mkokotoni. Wale waliohudhuria pale watakuwa ni mashahidi kwa hilo. Mimi nilipata nafasi ya kuzungumza katika kikao kile, kikao kikubwa, nilipata bahati ya kuzungumza. Wale wanaoangalia TV hususan TV Z, basi watakuwa ni mashahidi kwamba waliona na walisikia nini nilichokizungumza. Nungwi tuna matatizo mengi, na niliwafahamisha waheshimiwa waliokuwa pale kwamba Nungwi yetu hii inatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi hii, lakini kwa nini huduma zake zinakuwa dhaifu? Niliuliza kitu kama hicho, nikataja mambo matatu. Jambo la kwanza nikasema maji. Jambo la pili nikasema hospitali. Jambo la nne nikasema barabara zetu hizi. Kwa nini huduma ya hospitali wakati sera ya serikali ni kwamba kusogeza huduma za karibu na wananchi, lakini badala yake hospitali imetolewa karibu na wananchi wengi, imepelekwa mbali? Hili jambo kwa kweli halikuwa jambo zuri, hakuwa maamuzi mazuri hata kidogo. Lakini tukazungumza kuhusu barabara. Kwa nini barabara za Nungwi mpaka leo vumbi? Kwa nini barabara za Nungwi mpaka leo ikinyesha mvua zinakuwa madimbwi? Na kwa nini maji mpaka leo ilikuwa mtihani? Kwa kweli viongozi walioko pale walichukua juhudi sana ya kujibu, na walisema kwamba kuhusu barabara serikali imeshafanya tathmini na pesa zimeshatengwa na barabara hizi zitakuja kujengwa. Lakini kuhusu hospitali walisema kwamba hospitali ilifungwa kwa sababu kulikuwa na matatizo ya makaro sio na kitu kama hicho, lakini wamesema kwamba yatashughulikiwa na itakarabatiwa kwanza kabla hatua ya kujengwa hospitali nyingine haijafika. Kwa hiyo nayo wakati wowote itakarabatiwa. Pale hospitali kuna askari pale wapo wale, lakini hivi sasa tumepewa jukumu sisi wale mabwana kuwatafutia sehemu nyingine ili pale wahame wakati ukarabati unataka kuanza, isije kawa wao ni kikwazo kwamba wako pale.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.